Naye, lakini baada ya hapo akishaingia sekondari haonekani tena. Wako watu ambao huleta malalamiko kwamba tuition ni moja kati ya sababu zinazopelekea kukosekana kwa watoto, lakini usemwe ukweli au ukweli usemwe, wanaowapeleka tuition ni sisi wenyewe wazazi, ndio tunawapeleka tuition, ndio tunawapeleka tuition, ndio ambao tunatisha kwamba watoto wetu wasiposoma tuition watafeli, na sisi kwa sababu tunataka watoto wetu wasifeli, tunawaruhusu waende tuition na Qur'an hawaisomi. Nitumie fursa hii kuieleza serikali, ikitokea shule yoyote mzazi ametaka mwanaye asome madrasa na mkuu wa shule ile au mwalimu wa darasa wa shule ile akamkatalia, basi sisi tutafuata hatua nyinginezo. Iwe ni hiari ya mzazi mwenyewe, kwa sababu serikali yetu kama mnavyofahamu imekwisha toa miongozo mingi sana, lakini hawa walioko chini ndio wanakuwa wakati mwingine wanajisahau kutekeleza maelekezo yale, na wala sio lawama ya serikali. Serikali imekwisha toa miongozo, imekwisha toa maelekezo, imekwisha toa nyaraka mbalimbali. Hakuna sababu yoyote inayosababisha na inayopelekea mtoto asiende madrasa. Hakuna sababu kubwa, ni wewe mwenyewe mzazi. Na hapa ninatoa maelekezo, wazazi ambao mnataka watoto wenu wasome madrasa, nendeni mkaonane na wakuu wa shule, muambie kwamba mimi huyu mwanangu ninataka asome madrasa, asiporudi jioni akichapwa, mimi nitakuja kwako mwalimu. Alafu uone kama akirudi, asiporudi jioni akienda madrasa atachapwa. Ikiwa hivyo imetokea, njoo ofisini pale, nitalishughulikia mwenyewe kwa mguu wangu na mkono wangu. Njoo pale ofisini. Kikubwa tunachotaka ni wewe mzazi ulete ushirikiano, isije ikaonekana sisi viongozi wa korofi. Wewe mzazi haujaleta malalamiko, mimi kama shekhe niondoke niende nikamlalamikia afisa elimu wa mkoa, sitaonekana mimi ndiyo mkorofi? Nitaulizwa mimi kwamba wewe umelalamikiwa wapi, nani aliyekulalamikia? Sasa wazazi tuamke, kama kweli tunataka watoto wetu wasome Qur'an, basi tujitahidi sisi wenyewe kwenda kwa wakuu wetu wa shule kuwaeleza, mimi huyu mwanangu, kwa sababu wanaosoma pale sio wa dini moja, wako wa dini tofauti tofauti, na wako ambao ni Waislamu lakini hawataki hiyo Qur'an yenyewe. Uongo kweli? Hey, wako Waislamu ambao hiyo Qur'an yenyewe hawaitaki. Wanajua tu huyu akisoma Qur'ani ataenda kugombania misikiti, ataenda kukuwa mwalimu wa madrasa, ataenda kukuwa sheshe huko, na ushehe hauna dili yoyote. Ndio fikra tulizowekewa sisi Waislamu kwamba Qur'ani haina dili yoyote. Yaani ukisoma, ukitaka uwe maskini soma Qur'ani. Ndio fikra za nyuma huko. Lakini nakwambia ukitaka uwe tajiri soma Qur'ani. Kwani utajiri ni lazima uwe utajiri wa pesa? Utajiri mkubwa ni utajiri wa nafsi, ndio utajiri mkubwa. Alqanaa hiya alqanaa.